Mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, niko katika eneo hili hapa la Mto Mbezi, sehemu ambayo inaonekana kwamba mvua inaponyesha wakazi wa eneo hili hapa wanapata shida sana. Lakini leo niko na baadhi ya wananchi katika eneo hili waeleze kero zao ambazo wanazipata kupitia mto huu hapa unaponyesha. Inasemekana kwamba mvua inaponyesha kuna kuwepo na shida na wanasitisha shughuli zao za kiuchumi. Hali kadhalika wale wanafunzi ambao wanasoma na wanaishi maeneo haya hapa wanapata shida sana endapo mvua itanyesha. Inaonekana kwamba mto unajaa kiasi kwamba ni shida na ni hatari pia kwa wakazi wa mtaa huu hapa wa Goba. Lakini pia huu mto kwa ujumla na kwa jina nafikiri wanasema unaitwa Mto Mbezi. Hebu tuweze kupata mawili matatu na wananchi wa eneo hili hapa waweze kutueleza kwamba ni shida gani ama ni jinsi gani wanapata tabu kupitia mto huu hapa unapokuwa na hizi mvua, hasa hizi mvua za sasa hivi ambazo zinaendelea kunyesha. Naongea na mzee nani?
Naitwa Hosea
Mzee Hosea
Mhando, mwenyeji wa huku Goba Kibululu.
Mto huu unaitwa mto gani?
Unaitwa Mto Mbezi.
Ambao uko wapi?
Unapita katikati ya sisi tulipo Goba na watu wa Makongo Juu.
Nimepata habari mbili tatu kwamba kuna kero mnazipata kupitia mto huu hapa, hasa mvua zinaponyesha. Hivi ni kero gani ambazo mnazipata kupitia mto huu hapa hasa mvua inaponyesha kubwa?
Kwa kifupi, kero tuliokuwa nayo hapa kubwa, hatuna daraja. Na huu mto leo kidogo maji sio mengi, lakini huwa unajaa kumaliza kabisa hapo mpaka juu. Na ikitokea kwamba maji yamejaa, sisi tunashindwa kuvuka ambao tuko upande huu na upande huu anashindwa kuvuka, inabidi tutumie njia nyingine ambayo ni kilomita nyingi kuzunguka Goba kutokea huko mpaka kufika huku. Tunashindwa hata wakati mwingine kuwapeleka watoto wa shule, maanake shule za msingi ziko upande huu, shule za sekondari ziko upande huu. Kwa hiyo zikijaa watoto wanapata shida. Hili ni moja. Wamama wajawazito wakati wa kujifungua, tuna hospitali iko huku juu Makongo, sisi tuko Goba.
Labda unashauri nini ama swala hili hapa mshauri kuliongelea siku za nyuma, ama unashauri nini kifanyike basi kuepukana na hizi kero za mto huu hapa?
Mimi ningeomba tu kwamba kwa sababu hii kero ni ya siku zote, kama kuna mamlaka zinazohusika, serikali ama vyombo vya misaada, vitusaidie ili tuweze kupata daraja hapa, hata kama la muda au la moja kwa moja, tutakuwa tumetatua matatizo mengi sana.
Mtazamaji wa Sheko TV, labda niko na mkazi mwingine hapa, nijaribu kuchukua maoni yake nione jinsi gani anaweza kutuelezea. Naongea na bwana nani?
Unaongea na Bwana Abdalla Isa Liambo.
Bwana Isa Liambo, hapa tupo kwenye mto Mbezi.
Ndio.
Bwana, upo na kero gani unazisikia ama unazipata kupitia mto hapa hasa mvua zinaponyesha?
Yani mto huu mvua ikishanyesha ukishajaa, yani ni shida, shida kabisa. Wanafunzi hawana muda kwenda shule, hawawezi kuvuka kwenda shule. Kuna wanafunzi wanaotoka huku wa sekondari wanaenda Goba, wanaotoka nani Goba huku kwenda Makongo, yani wote ni mtihani, watoto wanashindwa kusoma.
Unashauri nini sasa kifanyike?
Tunaomba serikali kama itusaidie angalau ipate daraja hapa ya kuunganisha hivi Kibululu pamoja na Makongo juu.
Labda tujaribu kuchukua maoni ya wakina mama hapa. Habari za mama?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naongea na dada nani?
Unaongea na dada Fatma kutoka Goba Kibululu.
Dada Fatma, unapata kero gani ya mto huu hapa endapo hasa mvua zinanyesha?
Kero ni kubwa sana hasa kwa watoto wetu. Watoto wanasoma mbali kuvuka mto, kwa hiyo ikinyesha mvua na tulazimu wa mama kuzunguka mpaka Goba. Kwa sababu tunazungukaga daraja, ila daraja nako kuna mito midogo midogo. Kwa hiyo ile mito midogo midogo nayo ikijaa maji watoto hawawezi kupita. Kwa hiyo kama inawezekana, tunaiomba serikali tusaidie kujenga japo daraja la miguu tu la kuvuka watoto. Itatusaidia wazazi kuwa na amani hasa kipindi cha masika.
Mji ni mkubwa huu hapa, inaonekana watu wameshajenga na makazi yako ya siku nyingi. Labda mto huu hapa, kero hii hapa ni ya siku nyingi sana.
Ina muda mrefu. Kero ni ya siku nyingi.
Ya siku nyingi.
Ndiyo.
Sasa ameshajaribu kutoa maoni yenu labda sehemu nyingine?
Hapana, hakuna chombo cha habari ambacho kilikuja ikafikia hatua kama hii ya kutoa maoni kama ambavyo nyinyi leo mmekuja, haijawahi kutokea.
Dada, mambo vipi?
Safi za kwako?
Salama tu, karibu Sheko TV.
Asante.
Naongea na dada nani?
Unaongea na dada Selina kutoka Kibululu.
Dada Selina, wewe kero zako za mto huu hapa mvua zinapokuwa zinanyesha ni zipi? Labda hebu tuambie kwa moja mbili tatu.
Kero zangu kama alivyotoka mjumbe mwenzangu kwamba watoto wanateseka sana, kwa sababu mtoto kuanzia labda miaka 7 Uwezo wa kumudu maji kama haya yaliokuwepo hapa leo hawezi. Na mvua itakaponyesha pia wazazi, ikifika mida ya saa 6 saa 7 hatuwezi kuingia jikoni tena kwa ajili ya kuandaa chakula cha mchana cha watoto. Ni kuandamana kuelekea Goba mwisho. Tufike Goba mwisho tena tushike lami kuelekea darajani kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama wa watoto. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni changamoto kubwa. Kama unavyoona mwandishi wa habari, hapa maji yakijaa kuna mgonjwa, mahospitali yenyewe pengine ndio unaenda huko mjini. Pia inatugharimu. Huwezi kupita na mgonjwa hapo, unafanyaje? Kwa hiyo inakugharimu tena uzunguke sehemu nyingine kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo pia ni changamoto kwetu.
Unashauri nini kifanyike labda kuweza kuepukana na kero hii hapa?
Tungepata tu hata daraja lile wanaita la temporary, angalau inaweza likatuokoa kwa kipindiko cha mvua, afu baadaye serikali ikaangalia inatusaidiaje tena.
Naongea na mzee nani?
Mimi naitwa Moro Mabula na ndio mjumbe wa eneo hili.
Ndio mjumbe wa eneo hilo hapa. Hebu mjumbe, tuelezee kero gani mnazipata huu mto pindi unapojaa, wakati hasa kipindi hiki hapa cha mvua kubwa?
Tatizo la mto huu ni la siku nyingi sana tangu nahamia huku. Wanafunzi wamekuwa wakihangaika zinapokuja mvua, ina maana kwamba wazazi wanaacha shughuli zao kuwafuatilia mashuleni. Usikute sasa wanafunzi nao washatolewa kule, hasa wanakuwa wanapishana, yupi mwanafunzi kapita wapi, mzazi anapita wapi. Kwa hiyo wazazi wanakuwa na roho ziko juu juu kuhusu watoto wao, watarudi vipi, watafika vipi nyumbani ili wawe salama.
Labda ukiashiria wanafunzi na nyinyi pia watu ambao mko na shughuli zenu za kazi, kuna njia nyingine mnapitia au kuna ni hii
Hii njia ni muhimu sana kwa sababu inaunganisha Makongo na Goba. Yaani ni muhimu sana. Utakuta mtu anapojaa, wakazi inabidi wazunguke Goba mwisho ndo wapate safari za kwenda makazini. Kwa hiyo wanachukua, inakuwa gharama kubwa sana mpaka wanapofika makazini. Na wanaporudi, kama sisi wengine wafanya biashara wanakuwa huko, bwana vipi mzee huko? Mto umejaa, wewe umejaa, inabidi apite njia mbadala
ambayo ni ya wapi?
ya kupitia darajani au Tangibovu ili aje kuipata Goba arudi nyumbani.
Mshawahi kulizungumza ile hapa kabla?
Hili swala hili tulishazungumza kama wana wakazi na tukalipeleka serikali ya mtaa, lakini serikali ya mtaa naona hamna kinachoendelea kwa sababu walisema wataliwakilisha ngazi za juu, lakini mpaka sasa hivi nafikiri mwaka wa 3 hatuoni kinachoendelea wala jibu lolote.
Unashauri nini kifanyike basi ili kuepukana na kero hii hapa?
Ushauri wangu mimi naomba serikali ituangalie kwa sababu napata shida sana, na ukiangalia watu washakuwa wamejaa. Kwa hiyo serikali ituangalie itatusaidia vipi ili kutuwekea daraja ili na sisi tujisikie kwamba tuko Dar es Salaam. Maanake utakuta sasa tunaishi kama vile tuko kijijini kabisa mbali, kumbe sisi tuko mjini hapa hapa.
Kulikuwepo na daraja ama hii hali ilikuwepo toka zamani mji huu hapa ulipoanzishwa?
Hapana, hapa kuwa na daraja isipokuwa kwa daraja kubwa kule juu ambalo maji yanatokea Mtombezi kule yanashuka kwenda chini moja kwa moja mpaka kule Kawe. Kwa hiyo hapa hakuna daraja isipokuwa daraja la mto huu liko pale juu ambalo ni daraja kubwa, magari yanapita vizuri tu. Sasa kwa wakazi wa huku wanapata shida sana kwa sababu mto unatanuka siku hadi siku hadi siku kwa sababu ya wingi wa maji. Yes.
Kwa maana hiyo ni kwamba una maoni gani ama mnahitaji nini kwenye mto huu hapa muweze kufanya shughuli zenu za kila siku kwa urahisi zaidi labda?
Tunachoomba serikali iweze kutokea miundombinu kwa sababu hapa kuna wakazi wengi sana. Ikiwezekana kama daraja jingine liwekwe hapa ili iwe nafuu kwa wakazi wa maeneo haya, sisi tuweze kufanya shughuli zetu za kila siku. Tunaokwenda makazini tupite vizuri, watoto wanaokwenda shule wapite vizuri, na hata shughuli mbalimbali za kijamii, kwa sababu kuna wagonjwa, mtu anaweza kaugua hapa ikawa shida kutoka hapa kwenda hospitali. Lakini kama tuweka daraja nyingine hapa inaweza ikasaidia pia kuweza kuokoa maisha ya watu. Kuna mama wajawazito pia kwenda kliniki, kwenda kujifungua, inaweza ikasaidia sana kama daraja likijengwa hapa, ambalo litakuwa la pili baada ya la kwanza lile. Mara la kwanza litoshi.
Bwana, shukuru sana. Mtazamaji wa Sheko TV, ni kwamba hayo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa eneo hili hapa wakizungumzia jinsi gani wanapata kero kupitia mto huu hapa Mtombezi, hasa kipindi cha mvua kubwa zinapokuwa zinanyesha wanapata shida sana kuvuka, lakini pia hata wanafunzi wanapata shida, shughuli za kiuchumi zinakuwa haziwezi kwenda sawa kutokana na kwamba mto unakuwa unawazuia. Kutoka Sheko TV, mimi ni Papa, kipindi kilikuwa ni Kiguu na Njia hapa na pale. Kaa hapo hapo.